Karibu mtazamaji, kwanza nikusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na nikutakie wakati mwema wakati unaponisikiliza. Tena nikushukuru kwa sababu ya shughuli zako ambazo unapambana nazo. Na mimi pia nimekuja hapa ili niseme na wewe kidogo, ili moyo wako upate kurekebika, kwa sababu kazi kubwa ambayo tulikuja kuifanya hapa duniani ni kutengeneza mioyo yetu, ili itakapofika ile siku ya mwisho tuwe watu ambao tutaweza kusimama mbele ya kile kiti cha hukumu na tufuzu katika hiyo hukumu, ili twende katika ufalme wa milele ama uzima wa milele ambao Mungu alituandalia. Leo nikiwa nimekuja mbele yako, nimekuja na somo kidogo, na somo lenyewe linaitwa upofu wa dini. Tulipokutana mara iliyopita, tuliongea kuhusu habari ya upofu wa kiroho. Na upofu wa kiroho hapo tuliongea kuhusu habari ya mambo mengi, na katika somo hilo tukaona kweli sisi ni watu walio hai kimwili, lakini kiroho tumekauka. Tumekuwa kama ile mifupa mikavu ambayo mtumishi wa Mungu Nabii Ezekieli alionyeshwa. Ukisoma katika kile kitabu cha Ezekieli 37 kuanzia pale penyewe, inaongea kuhusu habari ya hiyo mifupa mikavu. Sasa upofu huo tukauongea ulikuwa ni upofu wa kiroho. Leo nataka niongee kidogo kuhusu upofu wa dini. Upofu wa dini ni upofu gani? Upofu wa dini ni pale unapojiona kuwa dini yako ndiyo sahihi. Watu wamekuwa ni wapofu wa dini kwa sababu dini nazo zimekuja duniani ili zikoroge wanadamu. Lengo la dini haikuwa ni kukoroga wanadamu, lakini vile wanadamu wanavyozitumia sasa, hapo ndipo wanapokorogeka sasa. Lakini yenyewe haikuwa mbaya, ilikuwa ni ya kumsaidia mwanadamu ili imwelekeze kwa njia ya Mungu. Kwanza tuangalie neno dini, maana yake ni nini? Sasa tutakapokuwa tunaangalia upofu wa dini, tutakuwa tunaangalia kuhusu kitu ambacho tunakijua. Na kitabu ambacho tutakiangalia kidogo hapa ni kitabu cha Ayubu. Ayubu kubwa 4 mstari mdogo wa 6 inasema hivi. Ayubu kubwa 4 mstari mdogo wa 6 inasema, je, dini yako sio matarajio yako na matumaini yako sio huo uelekevu wa njia zako? Dini ndiyo matarajio yako na matumaini yako ndiyo uelekevu wa njia zako. Sasa dini yako ikiwa ina dosari, basi matarajio yako yote yamekufa. Dini yako ikiwa iko sawa, basi matarajio yako yote yako hai, kwa sababu andiko linasema dini yako ndiyo matarajio yako. Sasa tuangalie hii dini, tuangalie huu upofu wa dini ambao umeletwa na wanadamu mpaka imefika wakati sasa mambo hayaeleweki. Hatujui kama dini ni sahihi ama hatujui kama wanadamu ndio sahihi. Kuna kitu kinakoroga sana katika ulimwengu huu tunaoishi. Sasa kwa mujibu wa andiko hilo ya kwamba dini yako ndio matarajio yako, tuangalie andiko la Mithali 4 kubwa, Mithali 14 kubwa ndogo mstari wa 12. Mithali 14 kubwa ndogo mstari wa 12 inasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Ndio sababu andiko limesema, je, dini yako ndio matarajio yako? Na hiyo dini yako ndio uelekevu wa njia zako? Sasa hii njia hii ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu na mwisho wake ni njia ya mauti, ndiyo dini za kikatili, dini za uongo ambazo zimevamia hapa duniani. Hizo ndio zinaitwa njia, na hizo ndio njia hizo, kwa sababu Yesu naye kama dini ya kweli amekuja nasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba yangu ila kwa njia yangu mimi. Na dini yenyewe kwanza ni mfumo wa maisha unaompendeza Mungu. Sasa kuna mifumo ya maisha mingine isiyompendeza Mungu. Sasa hizo ndio zinaitwa dini ambazo ni katili, dini ambazo si za kweli. Sasa upofu wa dini ni upi? Upofu wa dini kwanza upofu wa dini unaanza na kitu ambacho kinaitwa mipaka. Ukiona mtu ameweka mipaka, anasema dini yangu ndiyo ya kweli, kwa sababu dini maana yake, maana nyingine ya neno dini tena ni imani. Dini yangu ndiyo ya kweli ama imani yangu ndiyo ya kweli. Anaona imani za watu wengine si za kweli, yake tu ndiyo ya ukweli. Na hii kitu nimekisikia sana kwa Waislamu na Wakristo wakishindana katika midahala mbalimbali na katika mihadhara mbalimbali. Huyu anasema dini yetu ndiyo ya kweli, huyu anasema dini yetu ndiyo ya kweli. Sasa mipaka hiyo ikianza kuingia katikati ya wanadamu, hiyo dini sasa inakuwa imeanza kukosa maana.
Haya, kitu kingine ambacho kinaleta mipaka hii katikati ya wanadamu ambayo inaitwa mipaka ya dini hii ama upofu wa dini ni kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa madhehebu. Madhehebu, makanisa, vikundi vya uchamungu, hivyo vitu vyote ukivikusanya pamoja vinaitwa upofu, vinaleta upofu wa dini. Sasa dini yako ikiwa ina dosari, utapata kitu ambacho kinaitwa upofu wa dini. Dhehebu lako likiwa lina dosari, utapata kitu ambacho kinaitwa upofu wa dini. Kanisa lako likiwa lina dosari, utapata shida ambayo inaitwa upofu wa dini. Na vikundi vya uchamungu, vikundi vya uchamungu pia ni vingi. Kwa mfano tunaona kama maushirika mbalimbali, jumuiya mbalimbali katika sehemu tofauti tofauti, vikiwa pia vina dosari, utapata kitu ambacho kinaitwa upofu wa dini. Sasa upofu wa dini, kwanza, kama nilivyosema, ni hiyo mipaka. Unapoona mtu tu ameweka mipaka, ameanza kuingia katika kitu ambacho kinaitwa upofu wa dini, kwa sababu Yesu alipokuja hapa duniani hakuweka mipaka. Alisema, njooni kwangu nyinyi nyote, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito. Kwa sababu hii dini nayo pia ilikuja ikawa kama mzigo wakati wa sheria ya zamani ya Musa. Sasa Yesu anapokuja, anakuja kurahisisha huo mzigo. Anasema, njooni kwangu nyinyi mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Sasa lengo la Mungu ilikuwa ni mwanadamu apate raha nafsini mwake, lakini kwa sababu uadui na wivu na fitina na chuki imeingia kupitia kwa kitu ambacho kinaitwa dini, mwanadamu anakuwa ni mtu ambaye anasumbuka. Kwanza anajiwekea mipaka, mipaka hii inamsumbua mpaka inampoteza kabisa. Sasa unapoona kitu ambacho kinaitwa mipaka, ujue sasa hapo dini imeanza kuharibiwa, na hiyo dini haitamfaa mtu huyo, kwa sababu dini ndio matarajio ya mtu. Sasa Mungu alipokuja, yeye hakuweka mipaka katika wanadamu. Aliwaumba wote wakiwa kundi moja. Aliwaumba wote kutoka kwa mmoja ambaye alikuwa anaitwa Adamu. Sisi ni wazao wa Adamu. Sisi ni wana wa Adamu. Kupitia Adamu sisi sote tumepatikana. Mipaka hii ni uhasama. Mipaka hii ni dini ndio imeleta hiyo mipaka, na sio dini ya kweli. Dini potovu ndio imeleta hiyo mipaka. Sasa unapoona watu ambao wanasema dini yetu ndio ya kweli, hiyo ni mipaka. Unapoona mtu anasema dhehebu letu ndio la kweli, hiyo ni mipaka. Unapo mtu anaona anasema kanisa letu ndio la kweli, hiyo ni mipaka. Unapoona vikundi vya uchamungu vinasema kikundi chetu ni cha kweli, kikundi chenyu si cha kweli, kwaya yetu ndio ya kweli, kwaya yenyu si ya ukweli, sijui ushirika wetu ndio wa ukweli, ushirika wenyu si wa ukweli, hiyo yote inaitwa upofu wa dini. Sasa hicho kitu ndio kitu ambacho Mungu alitaka wanadamu tukiondoe katikati yetu. Tutakapokuwa tumeondoa jambo hilo katikati yetu, sasa tutaishi katika dini ambayo itatufaa. Na hii dini sasa ambayo unaambiwa ni dini ya kweli, ni dini ambayo haina mambo hayo. Kitu kingine ambacho kinaleta upofu wa dini hapa ni kitu ambacho kinaitwa mafundisho. Mafundisho yametokea duniani, mafundisho tofauti tofauti. Maandiko inasema upepo wa mafundisho. Kuna upepo wa mafundisho unaoendelea hapa duniani, mpaka mtu mwingine anafundisha hivi, mwingine anafundisha hivi, ili hali wote wanatumia kitabu kimoja. Sasa unashindwa tofauti hizi zote zinatoka wapi? Tofauti hizi zinatokana na upofu, na upofu huu umeletwa na dini. Na kuna zile dini ambazo ni mama duniani, na kuna zile dini ambazo zimekuja wakati wa Protestant ambazo zimekuja pia zimekuweko. Sasa dini zimetawanyika duniani nyingi. Unaambiwa duniani kuna dini zaidi ya 10,000. Hizi dini zaidi ya 10,000 hizi ni nyingi. Dini zilizo kubwa zikiwa mbili, Uislamu na Ukristo. Kwa sababu nimekuambia dini ni imani. Sasa imani zilizo kuu ni Ukristo na Uislamu, lakini kuna imani zaidi ya 10,000 duniani, mpaka kuna zile imani zile za tamaduni zile za zamani za asili zile za babu zetu na baba zetu wale wa zamani kabisa. Sasa hizi imani zilizo kuu mbili hizi ndio ambazo zimepata nafasi tena ya kwanza kushindana. Huyu anasema dini yetu ndio ya kweli, huyu anasema dini yetu ndio ya kweli. Hiyo yote inaleta kitu ambacho kinaitwa upofu wa dini. Sasa dini ya kweli ni mfumo wa maisha, mfumo wa maisha ambao Mungu ameuweka, ambao anataka kila mtu aufuate. Sasa mafundisho haya yanapokuja alafu yanaingia ndani ya wanadamu, yanaharibu ule mfumo wa Mungu, ambao ulikuwa ni mfumo wa kweli. Sasa kwa mujibu wa kitabu cha Efeso, Efeso kubwa 4 ndogo mstari wa 4 inasema hivi kuhusu habari ya hilo fundisho ama mafundisho ama upepo wa mafundisho. Efeso kubwa 4 mstari mdogo wa 14 inasema ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu na kwa ujanja tukifuata njia za udanganyifu. Sasa andiko limesema ya kuwa tusiwe watoto wachanga tena tukichukuliwa na kila elimu, tukitupwa huku na huku, tukichukuliwa na elimu mbaya na upepo wa elimu, tukitupwa huku na huku, mara ujanja ujanja, mara njia za udanganyifu, mambo kama hayo. Sasa katika habari hiyo ndio unaona mafundisho yamekuwa mengi duniani, kwa sababu kuna upepo wa elimu unaoendelea hapa duniani unaitwa mafundisho. Ndio unaona mafundisho mbalimbali. Hilo jambo limetupeleka mpaka imefika wakati kuna kanisa lingine huko Malindi, sijui sehemu inaitwa Shakahola. Kuna sehemu inaitwa Shakahola huko Malindi, kuna kanisa limetokea huko, watu wakiwa wamefunga kabisa mpaka wanasema sasa wanaenda tu mbinguni. Lakini je, tukienda katika hali hiyo tutafika kule tunakotaka kwenda? Je, hivyo ndivyo Mungu alivyotaka tuishi? Yesu alisema mimi naenda kuandalia makao, na nikishawaandalia makao nitarudi ili kuwachukua. Lakini sasa unaona mtu amejipeleka mpaka kiwango cha kufa ili aende aonane na Yesu mwenyewe huko mbinguni. Sasa kama Yesu anarudi na wewe unaenda, mtapatana wapi? Sasa unaona hiyo imani imeenda mpaka sasa imeleta dini potofu ambayo Mungu hakupenda hivyo. Sasa ili tusiingie katika hali hizo, lazima tubadilike, lazima tujirekebishe, lazima tufuate mafundisho ya ukweli, tusije tukachukuliwa na huo upepo wa mafundisho ambao unaendelea hapa duniani. Na ni kweli upepo huu ni mwingi na unavuma sana na umechukua wengi na wamepata elimu tofauti tofauti, na hiyo imefanya wamefarakana wenyewe kwa wenyewe. Sasa kila mtu anasema mimi ndio nina elimu ya ukweli, mwingine anasema mimi ndio nina elimu ya ukweli. Sasa elimu hizi zote tutaenda hivyo mpaka lini? Mpaka ifike wakati tubadilike, ifike wakati tuwe watu wa kujielewa, ifike wakati tuwe watu ambao wamekomaa. Ndio maandiko inasema tusiwe tena watoto wachanga. Mtoto mchanga ndiye anachukuliwa na kila elimu inayoendelea duniani. Fundisho hili likija anasema yes, fundisho hili likija anasema ni yes. Lakini sisi maandiko inasema katika kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi 8:16, Rumi 8:16, maandiko yanasema hivi. Rumi 8:16 kwa haraka inasema hivi: Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Kuna kitu ambacho kinaitwa roho wa Mungu na kuna kitu ambacho kinaitwa roho zetu. Sasa roho zetu na roho wa Mungu lazima zishuhudiane pamoja ya kuwa hakika sisi tu wana wa Mungu. Lakini unapoona tu elimu hii haiendani, roho wa Mungu hakushuhudii chochote, ni roho yako inakushuhudia tu, basi hapo umepotea. Lazima haya mambo yaingiane, 1 + 1 iwe 2. Sasa lazima roho wa Mungu na roho wako zishuhudiane pamoja na zitoe ushahidi ya kwamba hakika sisi kweli ni wana wa Mungu. Hapo utakuwa uko katika dini iliyo safi. Sasa kwa mujibu wa dini, hapo watu wamekwenda kinyume na matakwa ya Mungu, watu wamefuata hizo dini potofu, watu wamefuata hiyo madhehebu potofu, watu wamefuata hiyo kanisa potofu hizo, watu wamefuata uchamungu ambao haufai. Unashindwa ni uchamungu wa aina gani huo, mpaka na mafundisho ambao ni upepo huo unaoendelea hapa duniani, pia watu wamepotelea humo. Ndiposa katika kitabu cha Isaya 42 kubwa ndogo 22 inasema hivi. Kitabu cha Isaya 42 ndogo 22 inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, na ni kweli watu wameibiwa na ni kweli watu wametekwa. Sasa ili usiingie katika kongwe hilo, ni mpaka ujitambue ya kuwa dini lengo lake haikuwa kuharibu mtu, lakini ukiona imekupeleka mpaka umeharibika, ujue sasa wewe umeibiwa na tena umetekwa. Wote wamenaswa katika mashimo, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana awaokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Unaambiwa wote wamenaswa, wote wametupwa katika magereza, wote wametupwa katika mashimo, hakuna asemaye rudisha, wamekuwa ni mawindo wa yule adui. Sasa leo mimi nimekuja na sauti inayosema sasa, toka katika hayo magereza, toka katika hayo mashimo, toka katika hiyo mitego uliyonaswa, ili unusurike mtu wa Mungu, kwa sababu ukiendelea kuishi maisha hayo haitakufaa kitu, na ukiendelea kusema dini yako ndiyo ya kweli, unaweka hiyo mipaka. Watu wakiweka hapa crusade, wewe kwa sababu si kanisa yenu, unaona ni kama wako kwa michezo. Ukisikia mtumishi wa Mungu analihubiri neno la Mungu, na kwa sababu sio pastor wako, unaona ni kama anamaliza wakati wake. Unasema watu wanajitesa kweli, hawa watu wamepotea, wangekuja wakaungana na sisi. Nani amekuambia kuwa Mungu wako ndio wa kweli? Bwana asifiwe. Nani amekuambia kuwa Mungu wako ni wa kweli? Kuna somo lingine nililiweka hapo katika mtandao huko nyuma. Somo hilo linaongea kuhusu habari ya kanisa la masalio. Ukipitia hilo somo utaona kuhusu habari ya kanisa la masalio ni kwamba hakuna kanisa la kweli kabisa 100%, bali masalio itakuwa inachukuliwa katika makanisa tofauti tofauti, katika madhehebu tofauti tofauti, katika vikundi vya uchamungu tofauti tofauti. Sasa kundi lako likiwa lina wachamungu, hao ndio watakaochukuliwa. Kanisa lako likiwa lina wachamungu, hao ndio watakaochukuliwa. Dhehebu lako likiwa lina wachamungu, hao ndio watakaochukuliwa. Sasa kanisa la kweli ama dini ya kweli ama kikundi cha uchamungu cha kweli ni kile kikundi ambacho kinakuwa na wale wachamungu, sio kile ambacho kimetekwa mateka. Sasa tuondoke katika mateka hiyo, tuache kufungwa na vifungo vya dini, tusiwe kama wale waandishi na mafarisayo wanafiki ambao wanawabebesha watu mizigo mizito, ili hali wenyewe hawawezi kuguza hata kwa vidole vyao. Tuondoke katika kongwe hilo, ili watu wa Mungu tupone, tunusurike. Utakapochukua hiyo hatua, basi utajiondoa katika upofu wa dini na utakuwa wewe ni mtu ambaye uko huru, na hata dhamiri yako itakuwa safi, kwa sababu hata hivyo unavyofanya hivyo, dhamiri yako inakushuhudia kuwa hapa si kweli, lakini unavumilia tu, unajikaza. Ndugu yangu, dada yangu, umepotea. Badilika, toka katika kongwe la dini ili umjue Mungu wa kweli, na utakapomjua Mungu wa kweli, hapo ndipo sasa utakapoyanusuru maisha yako, utakaponusuru moyo wako, na hutakuwa chini tena ya kitu ambacho kinaitwa upofu wa dini, wala hutakuwa chini tena ya kongwe la dini, na hapo utakuwa mtu ambaye utasaidika, kwa sababu watu wa Mungu wengi wamefungwa vifungo, hata wameshindwa kujifungua. Wengine wameenda wamekula viapo chini ya watumishi wa Mungu, chini ya watu tofauti tofauti ambao wanasema wanaiendesha kazi ya Mungu hapa duniani, mpaka umekuwa wewe ni mtumwa wa mtu fulani. Hakuna mtu ambaye anafaa kuwa mtumwa wa mtu yeyote. Mtu anafaa awe huru. Sasa utakapoondoka hapo utakuwa huru, na ndipo utakapoweza kufanya kile ambacho kitakufaa. Katika kitabu cha Yohana 21:18, Petro pia alikuwa anaingia katika shida hiyo, lakini Yesu akamuonya mapema. Sasa alipomuonya mapema akamnusuru. Na wewe pia onyeka mapema, nusurika, toka katika kongwe la dini, ili umjue Mungu aliye wa kweli, nawe utapata raha nafsini mwako. Aliyesikia hayo machache, na Mungu ambariki. Amen.